Chuo ni chuo kikongwe sana. Kimeanza mwaka 1975. Maana kimeanzishwa na Mwalimu Nyerere. Wale mnao bahati ya kufanya kazi hapa na kusoma hapa na kuhitimu kama leo mahafali hii, na tupo kwenye wiki ya kusherehekea miaka 60 ya uhuru. NIT inakuwa ni nafasi kubwa pia miongoni mwa taasisi chache kongwe ambazo Baba wa Taifa aliona. Na nilikuwa namuuliza siku moja profesa kwamba hii nembo ikoje, akaniambia tunachofanya ni kile ambacho Mwalimu alikusudia kufanya, na mambo mengi yamefanyika kwa ajili mwenyekiti wa bodi, wajumbe wa bodi, mkuu wa chuo, niwapongeza sana, wapigia makofi wajumbe wa wamefanya kazi kubwa sana na wametransform chuo. Baadaye nikasema hapo mwishoni, lakini nataka niwakumbushe kwamba tupo jana, Mheshimiwa Rais kwanza juzi saa 3 usiku alihutubia taifa. Jana ameongea kwa ufupi sana, kwa maana kwamba jana yake ishazungumza asingeweza kurudi mambo, lakini na nyinyi mnasherehekea miaka hiyo 60 ya uhuru kama sehemu ya mchango wa Baba wa Taifa. Sasa leo jiulize pia kama Baba wa Taifa mwaka 75 alifikiria kuanzisha chuo hiki na akaweka yote ambayo yapo, ungekuwa wewe ungeanzisha nini? Au mpaka sasa umeshaanzisha kitu? Au baada ya kuhitimu hapa utafanya kitu gani? Nadhani hiyo ni homework ya kila mtu kufanya. Lakini vile vile nikupongeza mwenyekiti wa bodi na wajumbe na mkuu wa chuo, uongozi kwa ujumla kwa kusimamia chuo vizuri sana. Mimi nilipokuja hapa nilisema, nataka nirudie maneno yangu, sikufanya ziada. Nilisema tunazo taasisi nyingi. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ina taasisi 23 na nyingi ni sekta za uchukuzi. Lakini nilipokuja hapa nilijua bodi ukuwepo, lakini wataalamu wetu, walimu, wahadhiri, watumishi walinipokea akiongoza mkuu wa chuo. Kwa kweli wakanitembeza karibu kila kona ya chuo hiki, wakanipa na andiko kubwa sana. Profesa Mganilo huwa nilisoma soma, hata jana nilisoma pale kwenye siku ya uhuru, na picha yangu ile ya ndege ya picha ile uliona, nikafurahi sana kwamba ulifanya kazi nzuri, lakini nilipewa mambo mazuri, hasa kitendo cha kutengeneza andiko na mkawa awali worldwide, sio kama ni Tanzania, worldwide. Naomba mwapigie makofi watano kufanya kazi sana. Kwa majengo mengi watu wakiona huko mtaani nafikiri wamepewa hela na serikali, kumbe wengine ni juhudi binafsi. Nilipenda sana ile kazi na watakieni kila la heri sana na niwapongeza. Lakini nilienda pale ya udereva tunahitaji kozi, lakini mkanitembeza namna ambavyo magari yanapimwa mpaka hata pale. Huko mtaani kuna watu wanapata ajali hawajui kwamba NIT ukifundishwa hapa kuna wataalamu ambao kule nje hawapo. Na wewe umetaja kitu ambacho ni muhimu sana, ambacho watu wanakidharau kwamba mnafundisha mpaka makondakta. Wanaonekana watu wa kawaida sana, lakini mojawapo ya malalamiko ya abiria na wananchi ni huduma na lugha chafu za watu ambao wanatoa huduma. Yaani mimi una gari yako inabidi nilipe nipande pale kule, namna ambavyo inahudumia yenyewe ikipata dharura. Nyinyi mnatoa hiyo huduma na mnajipanga pia kufundisha utakapoanza matumizi ya reli ya kisasa mnafundisha watu wetu. Kwa hiyo nilifurahi kwa kweli, nitaka niseme haya, nawapongeza sana na wenzako nimewaambia kwamba mimi nimetembea karibu taasisi zote hizi. Hata siku nimeenda Kigoma, nadhani kwenye chuo kile cha hali ya hewa, chuo cha hali ya hewa, nilimwambia hiki ni kijiwe, sio chuo. Naambia nenda pale NIT ujifunze mambo yanayofanyika. Nisema kwa hiyo mnafanya kazi nzuri sana, nilifurahi kwa kweli.